Amen. Mtu wa Mungu, jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ni mwema, ameendelea kutusaidia na tunauona mkono wake kwenye maisha yetu. Najua unafahamu, Januari mwezi wa kwanza tulikuwa na ratiba ya kuombea mwaka mzima wa 2023. Kwa hiyo tunaendelea kuziona baraka zake, tunaendelea kuona ulinzi wake, na hata tumeingia mwezi wa tatu kwa kibali chake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zile ahadi zote ambazo tulimuomba Mungu kwa ule mfungo wa siku 12 bado tunaendelea kuzipokea mbele zake. Usikate tamaa, Mungu bado yupo na anakuona na atakujibu. Yale maombi hayakuwa bure. Mungu anaendelea kuachilia baraka zake kwa kila mmoja anaendelea kufuatilia mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa kupata neema ya kuingia kwenye huu mwezi wa tatu. Hatulichukulii hili jambo kawaida kabisa. Yesu bado ni Bwana kwenye maisha yetu na tunazidi kumshukuru yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho nataka nikukumbushe ni kuhusiana na ahadi ya Mungu juu ya mwezi huu wa tatu, na ni ahadi ambayo imebeba namba 3. Tuko mwezi March, ni mwezi wa tatu, mwezi umebeba namba 3, na namba 3 kibibilia inamaanisha nini? Unanielewa vizuri? Na bila shaka hatuwezi kabisa kuangalia namba 3 bila kuanza na Utatu Mtakatifu. Ni kitu ambacho kimekuwa kikivuruga wengi, ni kama wengi hawaelewi Utatu Mtakatifu ukoje, unafanyaje kazi, lakini hayo mengine tutakuja kuyafahamu baadaye. Leo nataka nikukumbushe tu kuhusiana na baraka ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa tatu kibibilia, au ndani ya namba 3 kibibilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakupitisha kwenye maandiko matatu haraka kabisa ambayo yanasimamia Utatu Mtakatifu ambao unamaanisha umoja. Tukianza na Mungu Baba, kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunamzungumzia Mungu Baba. Lakini tukienda kwa Mungu Mwana, unaweza ukasoma nami kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 9. Tuone neno la Mungu linatuambia nini hapa. Biblia inasema hivi: maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Unanielewa vizuri? Mungu Mwana. Twende kwenye Mungu Roho, Roho Mtakatifu. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Kitu gani nataka nikufundishe hapa kwa ufupi kabisa? Namba 3 imebeba utimilifu. Utimilifu. Ule Utatu Mtakatifu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu unamaanisha utimilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni utimilifu na ukamilifu wa kimungu kabisa. Kuna mtu ananielewa? Anayekwenda kukamilisha mambo yako kwa mwezi huu wa tatu ni Mungu mwenyewe. Tangu mwaka umeanza, kuna vitu huenda labda umeviona vinasuasua, kuna vitu havijakaa sawa, kuna vitu havina nguvu labda ya kuendelea mbele, mambo yako ni kama hayajaonyesha dalili nzuri kuanzia Januari, Februari na hata mwaka huu ni kama kuna vitu hauvielewi. Sasa namba 3 hii kwa mwezi huu wa tatu ni namba ya ukamilifu wa kimungu, na ukamilifu wa kimungu utakuwa juu ya maisha yako siku zote za mwezi huu wa tatu. Ninatamka neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakwenda kuingilia kati na kukamilisha mambo yote ambayo yanatakiwa yakamilike kuanzia mwezi huu wa tatu. Mimi naitwa Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nikutakie mafanikio mema kwa mwezi huu wa tatu. Endelea kubaki nami mafundishoni. Tunaendelea kumtafuta Mungu maadamu anapatikana. Jitahidi sana kuutunza utakatifu kwenye maisha yako na utamwona Mungu kwa viwango vikubwa sana. Nikutakie wakati mwema na mafanikio mema pia. Shalom.
Nitayainua macho yangu nitazame